E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea na Yanga kachukua alama tatu muhimu katika dimba la Azam Complex baada ya kuiwajibisha Coastal Union bao 1-0. Goli la Joseph Guede dakika za jioni limeipa Yanga pointi tatu muhimu na kuendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Gap la Yanga na Azam FC lakini pia Simba ambaye yupo nafasi ya tatu linazidi kuwa kubwa, hivyo Yanga amewaacha pointi nyingi wapinzani wake hao. Yanga anaendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini tusifu ubora wa kiungo cha Dar es Salaam Young Africa kwa namna walivyotengeneza nafasi licha ya ubora wa mlinda mlango Lemi Matambi ambaye ameondoa hatari zote, kipa mwenye clean sheet nambari 2 kwa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC msimu huu, Lemi Matambi ambaye amefuta hatari zote zilizotengenezwa na Dar es Salaam Young Africa katika vipindi vyote, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Lakini pia huwezi kuto kumsifu Joseph Guede ambaye amekuwa na mchezo mzuri hii leo, kwa maana amefanya majaribio mengi licha ya kukosa nafasi, lakini pia ameweza kuweka kamba, ni goli ambalo limeipa Young Africans point tatu muhimu, lakini pia kuendelea kujikita kileleni mwa msimamo na kuzidi kuwa na matumaini makubwa ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC kwa msimu wa tatu mfululizo. Ni michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC.